Mie sikuogopi tena, sikuogopi. Mbona siku zote hajaniambia? Mbona siku zote sijapewa namba yako? Eh? Siku zote mbona hajaniambia wala sijapewa namba yako? Huyo alomweka status ambaye alotuma kwenye group kisha mtaka radhi. Wewe ndio unasema hutoi. Hutoi manake wewe ndio hodari. Hutoi mpaka masaa 24 yafike. Eh? Mie sikupeleki polisi. Umesema zamani polisi atafungwa yeye, lakini hafungwi. Mie sikupeleki polisi, polisi wangu Mungu. Naye pia humwogopi. Upo? Mimi sikupeleki polisi wewe. Polisi ushapelekwa mara ngapi? Mimi sikuogopi na mie hivyo hivyo, ukome wewe na ukoo wenu na aila yako yote kama unao hao watu, ukome. Ushike adabu yako mlanifu wa dunia we. Ukome tena ukomae. Ushike adabu yako na wewe na mamako na babako na ukoo wenu wote. Na mimi sikuogopi, usifikiri unajua matusi wewe tu. Kila mtu anajua matusi, hakuna alozaliwa anajua. Sote tumejifunzia hapa hapa. Nawe ukome, ushikie adabu yako mwana kuma mamayo, na wewe hivyo hivyo. Msenge mchafu we. Nenda huko mlaanifu mkubwa. Basi ndo kazi hiyo hiyo tu, upate mitandaoni utajwe, unataka kiki. Na we nakwambia ukome tena ukomae. Sijui nikwambia ukome kike au kiume, maana mwanamme humo mwanamke humo. Mshenzi mkubwa we. Na mimi sikuogopi tena, unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo, wala sendi polisi. Unataka wapi tukutane tuoneshane? Upo? Mie simama kama unaona au mama mama. Na mie mtoto wa mjini hivyo hivyo. Unavyotaka ninataka. Vyovyote vile niko tayari. Nipo tayari.
Ziangalie vizuri hizo status zilivyowekwa, na huyo alomdai huyo mwanao ndo aloandika hivyo na akaeka hivyo, na screenshot kama mimi nilivyopiga ndo hizo hapo. Kwa hiyo umtafute alomweka mwanao status, sio mimi. Naona unataka kunjia juu bibi, wewe hunijui, sikujui, umenifahamu? Wala usiniweke vitisho, mimi mwenyewe siogopi, umenifahamu? Kama nyewe wa mjini, mimi mwenyewe wa mjini nimezaliwa haswa, wala simkuja. Mupo mukae kwa kutulia, sitaki shari, umenifahamu? Sitaki maneno na nyewe, sikujueni. Umenielewa eh? Nimekujueni jana kwa kuingizwa nyinyi kwa na kimami kwenye grupu. Sikujueni, hamunijui. Heshima kitu cha bure. Ushanifahamu eh? Tena mimi sikae mkaanza kunitisha, mimi sitishiwi nyau. Upo? Mimi sitishiwi nyau, mnikome. Ushahidi wapo nishakutumia, halafu nendeni popote mtakapokwenda. Kama mtenda polisi, kama mtenda mahakamani, nendeni. Maana mimi
Siangalii status, siangalii chochote. Na kuangalia wewe hodari wa dunia. Siangalii status. Huyo Khaira mimi nikishaomba radhi na nimejua wewe ndio uliojifanya hodari, huondoe mpaka masaa 24. Hakuna alozaliwa na uhodari wala ujuaji katika hii dunia. Yote tunayoona hapa hapa. Kwa hiyo mtu akikuektia vile vile anavyokuektia na wewe unaweza kumwektia. Ukiniektia kwa heshima, na wewe kama ungekuwa una heshima, mimi nishasema vile, ungeniambia a hili swala hivi hivi hivi, lakini nimeambiwa
na wewe hivyo hivyo, shika adabu yako, mlaanifu wewe uliotolewa bikira ya chini ukatoka na watoto, kutana ukome kuma mama yokuma msumari wa chuma.
ndio usiokuwa na heshima, mwana hizaya mtoka pabaya.
Lakini ukatoka na watoto.
Wewe ndio uliokuwa huna heshima. Hujataka heshima. Ungekuwa una heshima na mimi unajua mtu mzima, ungeniambia mama usiwe na pressure. Huwezi kunikomesha mimi. Wewe utaanzaje kunikomesha kwanza? Eh? Utaanzaje kunikomesha? Wewe unapenda kujifanya wa juu, kila mtu akuogope, kila mtu wewe akuone, hey, Mauzinde, Mauzinde. Mimi sikuogopi bwana. Tena sikuogopi, nakueleza. Sikuogopi. Unavyotaka vyovyote nifanyie, sikuogopi. Mimi sikutishi. Najua hutishiki na Mungu alokuumba, utatishika na mie? Huyo Mungu
Laanifu wa dunia weye, umenifahamu? Uliochokolewa huko chini mpaka ukapata mimba mpaka ukatanuka kuma mpaka ukatoa watoto wako, umenifahamu? Mimi sijatanuka huko chini tena, ukome, shika adabu yako, sitaki kunipandia juu, umenifahamu? Mtu mzima uheshimiwa, lakini kama unataka kuvunjiwa heshima nitakuvunjia mama yangu, umenielewa? Kama huyo alokwambia mwanao kama ndo unichambe mimi unitukane, usidhani nitakuacha na mavi. Sikuachi na mavi, unavyotaka ninataka mama yangu, upo? Kapo sio mwanao na mtu mwingine unataka kunijia juu mie, unavyotaka shoga yangu ninataka. Maana naona kwenye simu pia naona tunapigishana kelele. Ungeniambia sasa uko wapi au tukutane wapi tuoneshane makarama, umenielewa? Ukome na kueleza na hivyo hivyo ukome, mlaanifu weye uliochanika kuma. Na wewe na mama yako aliokutoa chini, na wewe ukawatoa watoto wako chini, na wewe ukome hivyo hivyo kuma mama kuma wewe unaotoba kwa madole ya nyuma.
Heshima huna wewe, kwa sababu kama ungekuwa na heshima wewe mtu mzima ulikuwa hujijua mwenyewe kama haki yako si haki yako, na mimi nina haki zangu vile vile. Kila mtu ana haki zake hapo, umenifahamu? Kila mtu ana haki zake mamangu, nakueleza wewe, umenifahamu eh? Usinijie juu ukadhani mimi nakuogopa, sikuogopa hata chembe. Upo na kama unaitaka shari shogangu, na mimi ujipange tena, ujipange vizuri, umenielewa eh? Ujipange tena, ujipange vizuri, sijipange kidogo, ukome na kueleza, umenifahamu? Mwanao kapostiwa na watu wengine ana
Alokuzaa humwogopi, utaniogopa mie?